Waambieni wasichana, usitishie watu. Anasema set your mind on things above the neck, because anything below the neck there is no added value. Na kutoka shingo kuteremuka hatupati 10.2. Kutoka shingo kuteremuka. Kwanza huku juu ndio nataka kulan, huku chini na function namna gani? Umesikia yote bora? Set your mind on things above the neck, because anything below the neck there is no added value. Mama wa mwaka 60, 30, 40, na wewe msichana wa miaka 10 na kitu, temperature iwekwe ile kitu. Siku hizi nawekwa wangu hapa. Hii ni zamani yetu tulikuwa naweka hapa. Gogo ana ugonjwa, ana homa. Very healthy. Weka temperature mama ya mwaka 60. Ufanya hivi. Ngapi? Na jihadhari, hii inaweza toka kwa exam. Wajua hii inaweza tokea kwa exam au namna gani? Inaweza tokea kwa exam. Jihadhari ni ngapi? Oh, huyu afanye biology so ajui. Hata mwenye afanye biology lazima ujue temperature ya mtu. 37. Na yako wewe very healthy, una homa, una ikiwekwa hivi 37. So unashindia nini mama wa mwaka 60? Hakuna. Sasa unaona huu chini haiendi shule. Sasa wacha kutishia watu huku chini. Unatishia watu mahips. Yaani hip nani ana hip? Sikiza mimi babu. Mimi ni babu. I'm not your age mate. Mimi naongelesha wewe kama mjukuu wangu. Nasema set your mind. If you want to attain 10.2 plus. Grade gani wewe nataka? A minor. Ama hiyo A minor natakana. Set your mind on things above the neck. Na huku chini itajisort. Naona hiyo mchinga msichana anaitwa Dina. Madam, alafu muende fanya mwalimu wa CRE, mkienda analyze tabia ya Dina. Mchinga. Nasunguka sunguka unatishia watu mahip. Kwani nani hata hii yangu si ni kubwa kushinda hii yako hii. Tishia nani hiyo? Hiyo ni nyama au namna gani? Hakuna grade, hiyo ni nyama. So hapana kwela hiyo ati unatishia watu kitovu, unaweka kifuni. Nani ana kitovu? Nikuonyeshe yangu. Hello Tiboras. Hello Tiboras. Set your mind on things above the neck. Na huku chini itajisort. Ambia mwenzako hivyo. Set your mind on things above the neck. Na huku chini itajisort.
Na huku chini itajisort. Yeah, so wacha basi enda.
Basi enda kaa chini. Huko chini itajisort. Yeah, si itajisort kweli. Baada ya pata grade mzuri, si itajisort madam. Akitaka kula chakula mzuri, si sawa sawa. Akitaka kupanda ndege, si atapanda. Akitaka kufanya chochote, si akitaka kuolewa, si ataolewa. Huku chini itajisort. So usikubali huku chini isumbue huku juu. Kwa sababu juu ndio 10.2 plus. Au namna gani? Ndio penye tunapata hiyo. Mnikubalie niseme, as that scripture in Romans chapter 12 verse 1 and 2, it says, do not conform yourself with the patterns of the world, but be renewed in the transformation of your mind, so that you may understand what is the will of the Lord. Lastly, but not the least, be willing to work hard. Nothing comes cheaply. You have to work for it. Wazazi, you have to work for your children. Wacha wazazi wengine unataka wengine hata wanasukuma wanasumbua MCA yangu. So unaona kumbe watu nasaanga. Kumbe hata MCA na saa wapi MCA yangu hapo? Yeah, ametoka mahali au ametoka nje kidogo.
So unaona MCA leo hata hajapewa nafasi ya kuongea kwa sababu yeye ni mzazi. Hey, hata kuna hawakupewa nafasi kwa sababu ni wazazi. Unaona hata PTA chair ni nani? Ni mzazi. Apostle hapo ni mzazi. So kila mtu ang'ang'ane kulea watoto wake. Mtoto uleavyo ndio akuavyo. Na apostle, Biblia anasema if anyone does not provide for his relatives and especially his own children, huyo mtu ni mbaya. Even a pagan is better off. Wajua unakuta washiriki father. Kwanza mimi napenda wewe kabisa. Napenda kanisa ya Katoliki. Kama ingekuwa kanisa ya Katoliki hapa ingepeanwa meza, ingepeanwa, singepeanwa. Na wajua saa hiyo katekista natokea na kusema sasa ni wakati wa kupokea. Nani wa Katoliki pekee? Namba 2 ni wale wamejitayarisha. So kumbe hata si wa Katoliki yote. Sisi Protestant the same. Tunasema mtu unafanya nini? Na achioji kabla kushiriki. Lakini unakuta washiriki wengine hapa wanakula meza lakini wako na deni kwa shule. Na wamesemekana ujitayarishe. Na Biblia nasema kabla hujapeana, sikiza wazazi, kabla hujapeana sadaka yako, kabla hujapeana tu lako kwa Mungu, kitu ya kwanza lazima ukiwa na deni fanya nini? Enda lipa. Halo wazazi, msitoke sana, ndio kwa sababu msitoke sana kwa sababu tunataka kumaliza. Then mtazuia mahali watoto wataombea. So ningependa kuambia wazazi wenzangu, tuwajibike. Tumeelewa hiyo? Tuwajibike. Kipchamba aliimba akasema ngisi nyungu osinyinyu kende sukul. Au namna gani? Kila mtu na saa yake. So wache kusumbua watu wengine. Nakuta wengine hapa ni kazi, wanakaa ni kazi kana kwamba kazi yao ni kusaa, alafu kulea na watu wengine ile kirwagin atinye tabu. Hata wengine hata kupita hata wengine karibu warukwe na mfuko ya sadaka. Ati kwamba huyu mtu yuko na shida ya watoto. Kwani watoto wakipita ni shida? Ni shida. Si ni baraka? So pepana na baraka yako. Kama ulizaa, ulileta watu kabla mguu ingine katika umeleta ingine, pambana. Au namna gani wa ndugu zangu? Pambana. Wacha kuhusisha watu wengine. So ungetuita siku ile wakati wa kupanda tupande pamoja. Nakubalika kweli? Ndana yenyewe kama imugose mangat mebarachi kolya saa hii sichohusisha na wakati lea. Biblia anasema waleeni watoto wenu katika adabu na maonyo. Bwana Yesu, and provide for our children. I like how he put this apostle in Kalenjin. Inasemanga ya ajabu. Angalieni Deborah vile naongea ovyo ovyo. Na nimewaambia saa hii, you should learn to say no to kelele. If you want to be an head, Biblia anasema you must be attentive. Number 2, you must be careful. Oh, no. And who cares? Unafikiria hata mimi na chale? Apostle, Kalenjin nasema ngomaribe chi biik onyi ya ole ya wot chinyi siche biik amaribe ya chicholo ya wot yaman alisema muongeze. Ulisemaje? Ongeza pocket money kidogo au namna gani? So ulisema ongeza pocket money kidogo. Wengine nasema pane. Anyamwaun Kakile chi nyemaribe biik ko ya chicho ya ole ya.
Anyamwaun.
Isiche biik amaribe le malipani biik chicho akobunu kari nyitino yokolin ya chicho. Ot Chichole kitamakikochin bokusi cha kabisa. Na si maneno yangu, enda soma First Timothy 5:8 na utapata maneno. Sinimalize tu ndugu zangu kuambia walimu wetu, walimu, you are the carrier of the content. Hii 10.2 ni mbegu yenu. So Madam Principal, katika biology, count matters. Less count, less probability of conception or fertilization. So less count of syllabus, less probability of 10.2. Hata ya kutungwa mpaka pia ile ulee. Mulee vizuri kwa sababu inaweza abort. Support. So walimu, take care mbegu yako. So umepanda mbegu gani, Madam Principal? Gani? Kwanza nashukuru hata hii kwa sababu tu mbegu ni mbili mbili, hapana mbegu moja, mbili mbili. Hata hii ya elimu mbili mbili. Ngapi? Kane na gani? Ana nini? Ya English na literature. What do you mean? So for a teacher to qualify, lazima uwe na mbegu mbabe. So ng'ang'ana na English literature yako isiabort. Take care. Patia nutrients. Patia nutrients, patia kama ni calcium, natakika potassium natakana ili kunacha, yunacha. Na Biblia nasema mtu apandacho ndicho atakachovuna. Ukipanda chache utavuna chache. Ndaite bi kwang kwang ikwang kwang iwe safari ngitu kiko au namna gani? Na unasema haki yako nime na monitor them to the last minute mpaka watoke kwa labor room. Wakitoka kwa labor room tayari 10.2 plus imepatikana. Mkunga gani unangoja ati tumemaliza syllabus, sasa let them study by themselves. Hakuna, inaweza abort. Hao wanasahau. Wanasahau. So konga mpaka lini? Mpaka mwisho, mpaka mwisho, because you teachers, you are the donors, they are the recipients. So na wakireceive hewa, unakuta mwalimu naenga darasa anasema, hey, mlionaje? Sijui mlisikia Kashakwa, mlisikia Ol Kalou, oh, mlisikia huko Kaptagat ati kuna forest ilivunjwa. Hiyo iko kwa syllabus, madam. Chana hiyo. Alafu ikibaki dakika 5 unaambia where are we? Where are we? Alafu soma text. Sungewachie watoto text wafundishe. So nataka kusema hata ngawaje sisi, mimi najua Metke you are doing very, lakini msiwaachilie kama mpaka mwisho. Wajua hata wakati ng'ombe natunga mimba ndama, anawaachilianga ovyo ovyo. Anaenda kidogo, anatesti. Anaona hii kitu bado, bado. Au namna gani? Hii kitu bado, bado. So anakula kula, ndio akiwachilia anajua tayari imefanya nini? Imeshika. So nataka kusema, and that is why soma tena pastor, wajua wanacheka wanafikiria. Pastor soma tena. Wamesema nini? Tulisoma maandiko. Nasema umkamate sana elimu. Usimwache aende zake, umshike kwa sababu yeye ni uzima wako. Kama hao wanafunzi wangejua elimu ni maisha, wangesoma peke yao. Kwa sababu hawajui. Weka watu kwa manata. Bwana Yesu asifiwe. Na dawa yote si tamu wakati wa kula. Na sikieni Deborah. As I wind up. Kuna mwimbaji akaimba akasema, wape wape vitonge vyao, wakimeza wakitema, shauri yao. Au namna gani? So Deborah, kaeni kama Deborah.
Kwanza Deborah aliambia jamaa mwingine anaitwa Barak. Akaambia Barak, enda kwa hii vita. Barak akasema, mimi siwezi enda bila wewe kwenda. Barak, Deborah akaamuka. Akasema, nini? Enda. Tukienda na kufaulu. Tola, unajua toilet? Mntela, sifa haitakuwa ya mwanaume, itakuwa ya mwanamke. Akarejas Deborah. Si muoga muoga. Anachora chora map isiyopatikana katika atlas. Tabia baya. Deborah si kama hiyo. Deborah chori map yenye haipatikani kwa atlas. Deborah ni sharp. Au namna gani? Very courageous, humble, lakini kibiriti kusa penye haitakana kukusa ndio utaona yeye ni moto mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Parents, allow me to wind up kwa sababu sitaki kusema mengi. Giving you an example of two families. Ona vile mnaongea, one speaker at a time. You know, mimi pia ni mwalimu. And for your information, last month nilikuwa natoka masomo South Korea. Nilienda kusomea Awakening the Lady. Na mimi nikianza kuna bottom up, niko na diploma 4. Moja ni Kapsabet Bible College, diploma in pastoral studies. Diploma 3 nilitoa South Korea. Diploma in practical ministries. So, Professor, when you see me being practical, I'm practicing what I've learned. So I'm practical because I have a diploma in practical ministries. I have a diploma in church leadership. I have a diploma in biblical studies. Na hiyo nilipata diploma 3 South Korea. Niko na PA in theology from Georgia Central University in Atlanta, USA. Niko na Masters of Divinity from Georgia Central University, Atlanta, USA. And PhD from the same university. Wajua saa zingine hii mnaona sisi na nafuata hapa unafikiria sisi tulienda shule kusomea memory verses. Ati alienda seminary kusomea memory verses. Tena my PhD is PhD in governance and administration. So I'm not an academic dwarf. Neither these pastors. Mukituona sisi kama kwa Sangenga, mukichari sisi tunaweza kuja kupatia nyinyi kombe wapi yule MCA na MP na nani. Yeah, mnafikiria tutatishwa na huko? Si hapana kwa Sangenga, hapana pastor. Apostle wanafikiria sisi ni tulienda kusomea memory verses. Tujitokeze ndio waone. Tukuje kwa hii siasa ndio lala flat. Lala flat. Lala flat. Lakini kwa sababu tunatumikia Mungu wa juu mwenye ana control, God of order. So we are following orders. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, mnikupatieni mfano ya jamii wawili. Two families. One, they did not embrace education and religion. Another one, another family embraced education and religion. A family, I will start with family positive. And children embraced godliness, quality education. They leave behind a positive legacy. They enhanced mental well-being, increased productivity through the positive attitudes. This family, in the family of Jonathan Edwards. This family, hardworking, intelligent, morally upright. This man, Jonathan Edwards, was a Puritan preacher in 17th century. He married his wife, Sarah, in 1727. Blessed with 11 children. Every night when Mr. Edwards was home, he could spend an hour conversing with his family and pray.
Sarah passed on a great godly legacy to their 11 children. Wakatumia kitu naitwa five generation rule. Wakapata katika that five generation rule, wakapata kati ya watoto wake, one was a US vice president, one was a dean of a law school, one was a dean of a medical school, three were US senators, three were governors, three were mayors, 30 of them were judges, 65 professors, 80 public office holders, 100 clergymen, 285 college graduates, 13 college presidents, 60 doctors, 75 military officers. What kind of a family? A family that embraced what? Education and religion. Alak ngito kungele amchi bononi cho. Let me tell you, ngime yabonyu ile tarngang komakisire kele kemete tuga ata, makisire kele kemete storages ata, kisire kele kemete biik ata. And what kind of a human beings are you leaving behind? Kochakwangani takenyi kekure Max Jukes. Kosang'enga. Max Jukes family left a negative legacies resulted into harmful effects, suffering, guilt, and damage to generations. Kati ya watoto na generation, the five generation rule, kati ya watoto ya Max Jukes, mzazi mwenye hakujali elimu, hakusomesha watoto wake, eh? Hakusomesha na Apostle, nilisikia juzi watu hao wanatukejeli juzi wakati huyu CS wetu, wajua CS ni kijana wa Reverend. CS Kipchumba Murkomen ni kijana wa Reverend. Nini? Hii kijana ya pastor, hii kijana ya pastor. Halafu juzi hata Kindiki alipopewa kuwa deputy president, mtu naandika kwa gazeti ati just elevated from son of a pastor to a deputy president. Kele just yani kinge takut kele sasa. Sasa huyu Jona alikasana, akaombea watoto wake, akalipa fees, akaombea watoto wake, akalipa fees. At the end of the day, what kind of a family? A great family. Mpaka wa leo, when you Google Mr. Father, legacy of Jonathan Edwards, na kupatia comparison ya jambasi, msasi mwingine anang'ang'ana na materials na alipi fees. Huyu jamaa Max Jukes ilifanywa kwa five generation, ikapatikana seven of his children, grandchildren, seven of them were 50 were criminals, 190 girls were prostitutes, 310 died as puberty, 440 were alcoholic, 300 died premature death. What kind of a family? You don't embrace education and religion. When we are going for 10 point, we are not going for figures. We are going for life. That we want to offer quality life to our children. Bwana Yesu asifiwe. So Deborahs, I want to call you now. And I want us to make what we call, I want us to make a declaration. Angalia Deborahs vile wako tabia mbaya. Deborahs, mnaongea ongea namna gani? Haya. Deborahs, sikizeni kwanza. I want to call you as per the scripture. As per the scripture. Then wazazi, I want to give you some orientation and then wazazi na walimu. Haya, Deborah. Deborah, eh. Haya. Mketi chini wote.
Because I will call you as per the scripture. Haya, wacha niwapatie orientation. When I call you Deborah, mnaitika au namna gani? Mnaitakaje? Mnasema yes. Eh? Ndio. Nikiwaita mnasema 10.2 plus au namna gani? Alafu nitakapowaita mnasema 10.2. Then when I say rise up, you do what? You rise up. Say, this matter is in our hands. Mnasemaje? Matter is in our hands. Okay, Deborah, rise up. Ah, amuja rise up. Si nimewaambia semeni mkikaa chini au mna rise up. Haya, Deborah. Deborah. Rise up. Haya, ketini tena. Deborah. Deborah, hey! Rise up. Haya, wazazi na walimu taambia hawa, we will support you. Eh? Tutaambia namna gani? We will support you. Haya, Deborah, keti chini. Deborah, hey. Deborah, hey. Deborah, hey. Rise up. Parents. Ndio, parents. Haya, ketini tena. Hii ni maagano ya ajabu. We want to make a Deborah, hey. Kuna wengine hawasemi. Ninasikia sauti hapa mbele. Huko nyuma hawasemi. Deborah, hey. Deborah, hey. Rise up. Take courage and do it. Nasikia? Wachungaji tunasemaje? Take courage and do it. Haya, ketini ya mwisho. Ketini ya mwisho. Deborah, hey. Deborah, hey. Deborah, rise up. Ah. Unaona nyinyi hamtaki kutoa support. Haya, ya mwisho. Deborah, hey. Rise up. Wazazi na walimu, wachungaji, hey, take courage and what? Do you know that is the scripture? It is Ezra chapter 10 verse number 4. The Bible says, rise up. This matter is in your hands. We will support you. So take courage and do it. So we are telling you, take courage and do what? And do it. 10.2 plus is achievable. Usinipite Mwokozi. Haya, kujeni. Unisi.
Unisikie unapozuru wengine,
Usinipite. Oh, Yesu.
Yesu, Yesu,
Isi.
unisikie
Yeah.
unapozuru wengine,
Usinipite.
oh, naimba Yesu,
Yesu, oh yes, Yesu naomba unisi.
Yesu, sikie
Unapozuru.
unapozuru wengine,
Mwalimu, enda nyumba, mchungaji tu hapa.
Usini
Nipite.
Sina ya kutegemea
Ila wewe tu.
Tinapika